Wewe tuambie tu kidogo, tupe scenario, kitu gani ambacho kimetokea? Tunaona watu wengi katika hizi ofisi za serikali ya mtaa wa Nyamazobe.
Si hapa tumekuja kumleta mtu ambaye tumemkuta nyumbani kwetu mida ya usiku. Kwa hiyo sisi tumemshuku kwamba ni zile imani za kishirikina, ni mchawi yani tunamaanisha hivyo.
Wakati wa nyakati za usiku, kwa nini moja kwa moja mlienda kwenye imani za kishirikina wakati labda anaweza akawa mwizi, kibaka na vitu kama hivyo? Kwa nini mlihusisha moja kwa moja imani za kishirikina?
Kutokana na situation tuliyomkuta nayo.
Mlimkuta kwenye mazingira gani?
Kwa sababu mazingira tuliyomkuta alikuwa yani alikuja saa usiku amezunguka ile mida kwenye mida saa 10, kuna mambo alimsikia mtu anazunguka kwenye nyumba yetu. Lakini imefika mida saa 11 sawa asubuhi, yule mtu akamefanyaje? Ameingia ndani. Baada ya kuingia ndani, kuna mmoja kati yetu akafanyaje? Akashtuka. Aliposhtuka akatoka akamchungulia dirishani, akamwona alivyoingia ndani, akatoka. Alipotoka nje, anaye akatoka nje kufanyaje? Kumsimamisha akasimama. Alivyosimama tukatoka, alivyosimama akatuta sisi wote tukawa tumetoka nje, wapangaji wote. Tulivyotoka nje tukawa sasa tunamuuliza yule mama. Takriban kama nusu saa hivi tunamuuliza aongee chochote. Umeelewa? Tumemuuliza katika mmoja wetu yule pale, akawa amejawa na hasira akampiga kofi kubwa sana la kwenye uso. Alipompiga kofi kubwa la kwenye uso, yule mama akafanyaje? Akashtuka. Aliposhtuka akamnyoshia nini? Akamnyoshia kidole, akamwambia wewe kijana, hautapata kazi milele. Akasema sitapata kazi milele. Hapo hapo jamaa akaanza kufanyaje? Kumpiga. Baada ya hapo ndio tukamweka chini, tukaanza kumchukua maelezo.
Okay, mwenyewe ni mwanamama, labda unaweza ukamkadia na umri gani?
Mama kwenye miaka 50 na huko au 60 hivi.
Okay, miaka. Na mlivyochukua maelezo yake aliwaambia nini?
Kuna maelezo ametupa kwamba amekuja kugaiwa nyumba. Sasa na akatupa akatuambia kwamba ametoka Sengerema. Lakini sasa maelezo ya Sengerema ametueleza pale mtaani kwetu kuna wenyeji wake ambao wamefanyaje, alikopo nao huo muda ambao kupo wanagawiwa hizo nyumba. Kuna mwenyeji wako, mwenyeji wako hapo ni mwanaume na wanawake watatu. Kwa kama ametuambia kwamba yeye amegawiwa ile nyumba yetu. Umeelewa? Alivyogawiwa nyumba yetu kuna wamama mwingine wamegawiwa nyumba mbili kwa ametuonyesha kwa mbele huko amegawiwa. Sasa katika hayo maelezo akatuambia tu yeye ametokea tena hospitali, yani akawa anachanganya nini maelezo, ni kama mtu amechanganyikiwa yani. Sasa lakini aliyoshikilia mwenyeji wake ni jirani yetu mama fulani hivi ambaye si hata anapika piga machapati pale. Kwa sasa ndio akawa ametupa hayo maelezo. Lakini watu wakaanza kumpiga piga makofi nini. Mwisho wa siku tukawa tumemwita mwenyekiti. Mwenyekiti alipofika pale tukampa maelezo kwamba ameingia ndani. Sasa ameingia ndani, tunataka tujue ndani amefuata kuchukua ameweka kitu gani. Tukawa tumemkomalia kitu ambacho amekiweka ndani afanyeje? Akitoe. Ni kweli kitu amekitoa, lakini sisi hatujafanyaje? Hatujakiona kwa sababu amefika kwenye nani ya ukuta akafanya tu hivi mkono akafanyaje, akaondoka. Sasa tumemkomalia kitoe, mwenyekiti akasema sisi hatuwezi kukiona. Kwa hiyo sisi tuende naye kwenye ofisi za nani tukamchukue maelezo. Ndio tukawa tumekuja naye hapa kwenye ofisi za mwenyekiti.
Okay, shukrani sana kaka.
Haina noma.
Na imeshawahi kutokea mara ndio kwa mara ya kwanza inatokea katika mtaa wenu ama katika nyumba yenu? Ni matukio mfululizo yanatokea tokea.
Hii naona ni situation ya mara ya pili. Mara ya kwanza tumeamka asubuhi tumekuta kisu kimechomeka kwenye nani, kwenye nje ya mlango, lakini hatukuja judgment tukana ni sasa hii situation ya pili sasa ndio imetokea.
Shukrani sana kaka.
Haina noma.
Ningependa pia nikufahamu kwa majina yako.
Naitwa Isaka Tarik.
Isaka?
Isaka Tarik.
Mmoja kati ya mtu ambaye ameshuhudia kwa namna yake ili tukio ambalo linaendelea hapa ni brother hapa. Kaka kwema?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Bariki.
Tuambie huyu mtu ambaye ameletwa hapa ilikuwaje, ama mazingira ambavyo wewe umemuona na vitu kama hivyo ilikuwaje? Tuelezee ile namna ambayo wewe umemuona na muonekano wake pia.
Yaani mimi tu nimekuja, nimetoka huko hivi stendi. Nilipofika hapa nikakuta watu wako wanakimbia wanakuja hapa. Sasa nikauliza kuna nini? Nikaambiwa kwamba kuna mchawi amekamatwa. Mchawi. Sasa nikabidi niingie humo ndani kuangalia. Sasa katika ile nachungulia chungulia hivi nikaona kuna mama fulani anafunua maziwa yangu. Sasa mimi nikasogeza mkono hivi. Kati nasogeza nauliza ni yupi huyo mama ambao anasema ni mchawi? Ndio naambiwa ndio huyu anataka maziwa ili anani afanyeje? Azinduke. Sasa mimi nikataka kama kuwa mkali hivi, unaona? Lakini sasa wakasema hapa akipata maziwa kwa sababu anahitaji maziwa ili anywe apate azinduke. Mimi sasa nikasogea hivi pembeni. Kweli huyo mama ni mtu mzima kweli. Alafu ukimwona huwezi kuzania kama ni mchawi kabisa.
Kwa hiyo ulimpa maziwa?
Maziwa sijampa.
Okay, haina shaka kaka.
Asante sana.
Poa poa.